Mfano, mtu akila mchana wakati miezi ya kawaida, nazungumzia miezi ya kawaida, akala mchana vizuri, lunch yake vizuri, chakula cha usiku vizuri, basi tu ikawa desturi yake hivyo tu, hawezi kupata thawabu. Lakini akikusudia kula chakula hicho apate nguvu za kutekeleza yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta riziki yake ya halali, basi hupata ujira kutokana na nia yake hiyo. Naam, tulizungumza mengi katika darasa zilizopita, na nukta ya mwisho ilikuwa ni mambo ambayo huharibu ibada ya saumu. Hiyo ndio ilikuwa nukta yetu ya mwisho kabisa tulizungumza, ilikuwa kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tutaangalia mustahabbat, mambo ambayo yanapendeza au ni vizuri kwa mfungaji kuyafanya ili kuipamba funga yake iwe katika daraja nzuri na za hali ya juu, tukizingatia ni mwezi wa kuchuma. Kila ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha ibada ya lazima na ibada ya khiari. Zote ibada ziko katika mfumo huu. Ukiangalia swala, kabla ya swala kuna sunna, ni khiari, na baadhi ya swala baada yake kuna sunna, ni khiari, si lazima. Ukiangalia ibada ya zaka, kutoa zaka, kuna uwajibu wa zaka kwa mwenye kukidhi vigezo, mali zake za kidhi vigezo, ni wajibu kwake, lazima. Lakini kuna khiari ya sadaka na kuna khiari ya zawadi na mengineo mengi. Ukiangalia hivyo hivyo ibada ya saum pia ina vitu vingi ndani yake, lakini baada ya saum kuna funga ya sita min Shawwal na ibada zingine ziko katika mtindo huu. Nini makusudio yake? Turejee katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema siku ya Kiyama, jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa kwalo katika matendo yake anayofanya kila siku au kunako uhai wake ni swala. Ikikamilika ibada ya swala, fabiha wa ni'ma, Allah mtu huyu atakuwa amepata kheri kubwa mno, maana yake mambo yatakuwa ni mazuri kwake. Lakini swala ikipungua, mambo yake yatakuwa ni magumu. Lakini ataambiwa, angalieni katika swala za sunna ili tukamilishe mapungufu ya swala za faradhi. Ndiyo mantiki, kila ibada ina kijipengele cha nini? Cha khiari. Na ndani ya ibada pia kuna vitu ambavyo ni vya khiari vinakuza ibada. Katika nukta ya leo tunazungumzia juu ya mustahabba as-siyam, mustahabbatu siyam, mambo ambayo yanapendeza mno kwa mtu ambaye anatekeleza ibada tukufu ya saumu. Yustahabu lisaim an yurai fi siyamihi al-umur at-taliya, inapendeza kwa mfungaji kuchunga wakati wa utekelezaji wa saumu yake mambo yafuatayo. Mosi, as-suhur, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama tasaharu fa inna fi sahuri baraka. La kwanza kabisa ni daku, kwa kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam isemayo, kuleni daku, kwa hakika kunako kula daku kuna baraka ya hali ya juu. Hili ni jambo ambalo watu wengi hulipuuzia sana, lakini lina ujira kwa mtu ambaye anafunga. Na katika hadithi nyingine inazungumzwa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tofauti ya saumu ya Waislamu na saumu ya Ahlul Kitabi Ufungaji wetu tofauti yao sisi na wao, ahlu kitabi ni Mayahudi na Wakristo, tofauti yao na sisi ni kula daku. Sasa wewe ukifunga bila kula daku, manake ni sawa na saumu zingine. Sasa tofautisha saumu yako kwa kula daku, na zina fadhila kubwa na baraka kubwa kwa Allah, kwa mfungaji ambaye anakula daku. Wayatahaqqaqu as-sahur bikathiri at-ta'ami wa qalilihi, na inathibiti daku kwa mwenye kula daku kwa chakula kingi, lakini hata kile kichache pia yathibiti. Walau bijur'ati ma'i, hata ikiwa daku hiyo iwe ni kwa funda moja la maji. Kuna watu wengine kula usiku hawezi, wengi wapo usiku bwana amke afu anasema bwana mdomo unakuwa mchungu kabisa, kinywa maji machungu, chakula nayo sio kitamu, au usingizi, kuna vitu vingi. Sawa, basi iamka kwa ajili ya kupata fadhila za daku. Funda moja tu, robo glass au nusu ya robo glass kunywa, au kokwa au tende moja tu kula, utapata fadhila za nini? Za daku. Wa waqtu as-sahur min muntasifi al-layli ila tulu'i al-fajri, na wakati mzuri wa kula daku uliothibiti kisheria ni kuanzia kati ya usiku au ule thuluthi ya mwisho ya usiku, theluthi ya mwisho ya usiku mpaka panapochomoza alfajiri, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyozungumzia kwa kusema fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layli, kuleni na mnywe mpaka ikubainikieni mawingu meupe yatokanayo na mawingu meusi ya alfajiri, kisha mtimize saumu yenu mpaka wakati wa usiku. Manake waruhusiwa kula hata dakika 5 kabla ya adhana ya alfajiri, na ndiyo muda mzuri. Mwingine anaweza kusema bana, unajua mimi ni kila daku bana, dakika 15 kabla ya alfajiri bana, naamka asubuhi nimeshiba kabisa, hata funga yenyewe sioni ladha yake. Ndugu yangu, funga sio adhabu. Funga sio kukaa na njaa. Hiyo ni taabudan, ni ibada ya kumtii Allah, ni kuonesha utii wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi ilivyosema ya hadithul qudus inayozungumza, angalia waja wangu wameacha chakula chao cha halali na vinywaji vyao vya halali kwa ajili gani? Malaika anajibu, kwa ajili ya kutaka radhi zako Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhudilieni nimewasamehe madhambi yao. Wameacha matamanio yao kutana na wenza wao katika mchana wa Ramadhani kwa ajili gani? Kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka utii kwetu sisi na si kukaa na njaa. Ndio napozuka yale ambayo bwana wewe usioge bana, unapunguza makali ya saumu. Anataka mtu ateseke teseke hivi. Hapo umefunga, umeteseka bana. Fata taratibu, alimradi usile na usinywe na usifanye yale yote yanayoharibu saumu, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hii ndio kaidi, hii ndio misingi. Kwa hiyo usiona hofu mimi kila daku bana nitashiba sana, kwa hiyo utakuwa saumu nyepesi. Wacha iko nyepesi ndio safi. Utafanya na ibada zingine. Ndio hapo unakuta watu wengine wanalala tu msikitini, wanalala maeneo mbalimbali na nini. Saumu itakiwe mnyonge. Shekhe, maswahaba walipigana vita ndani ya Ramadhani, Ramadhani ya 17, vita vya Badri, mnaelewa? Na Allah ndio vita pekee vita ndani ya nani, ni katika vita ambavyo vitaja Allah Subhanahu ndani ya Qur'an, Suratul Ahzab. Kwa hiyo funga si kwamba uwe mnyonge, dhaifu, huna nguvu. Kuwa na nguvu zako kama kawaida. Kwa hiyo jambo linalopendeza mno kwa Allah kwa mfungaji ni kula daku. Ni katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kuna baraka nyingi katika ulaji wa daku. Na pia lafungamana hilo taakhiru suhur, kuchelewesha daku yenyewe. Sio baada ya tarawehe unakula uende kulala. Hiyo sio saa 6, saa 7, at least kuanzia saa 9, ile theluthi ya mwisho ya usiku. Gawa usiku makundi matatu. Ule usiku wote ugawanye kwa tatu.
Tunaeleweka? Theluthi ya kwanza ni kuanzia saa 1 labda mpaka saa 4, theluthi ya pili saa 5 au saa 4 mpaka saa 9. Hii sasa kuanzia saa 9, saa 10 na 11 ni theluthi ya mwisho ya usiku. Ilikuwa bora zaidi iwe ni kabla ya nini, ya alfajiri kwa dakika kadhaa au dakika kadhaa. Lihadithi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tulikula daku pamoja na Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kwa ajili ya kuswali swala ya alfajiri. Qult, nikasema, sahaba huyu anasimulia Zaid ibn Thabit, kam kana qadru ma bainahuma, ilikuwa ni muda gani ambao mlitumia kati ya muda mliokula daku mpaka ule muda wa kuingia alfajiri? Qala, akasema 50 aya, ni kiwango au kiasi cha kusoma aya 50. Tuambie wasomaji wa Qur'an, aya 50 chukua dakika ngapi? Sheikh Shamte, dakika ngapi aya 50? Aya 50 kutokana na spidi ya mtu mwenyewe. Lakini aya 50 pia itategemea na nini? Na sura yenyewe. Maana kuna aya moja ina peji nzima, iko Suratul Baqara, aya ndefu kuliko zote, ina peji nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nazungumza zile aya ambazo ni nyepesi, ni fupi. Inakadiriwa ni hapo haizidi robo saa. Haizidi robo saa. Tena robo saa ni nyingi. Kwa wasomaji wa Qur'ani ambao wamezoea kusoma Qur'ani, ana juzu nzima anasoma kwa nusu saa au chini ya nusu saa. Kwa mwendo wa wastani, sio mwendo kasi, mwendo wa wastani ambao unakubalika, sio ule tafikiri unaimba. Sheikh Hassan anatuambia hapa, afadhali amekuja yeye hafidh anajua, yani aya 50 tunatumia dakika ngapi Sheikh Hassan? Aya 50 dakika ngapi? Aya ambayo sio fupi sana, sio ndefu sana. Aya 50 unasoma kwa dakika ngapi? Sio. Anatuambia 6, niambie. Kwa hiyo isizidi dakika ngapi? Nimekwambia isizidi 15. Kwa hiyo kati ya muda wa kula daku na muda wa swala alfajiri pasizidi dakika 15. Huu ndio muda waktul fadila. Huo ndio muda bora ambao ni vema kufanya nini? Kula daku. Ndio maana akasema kamkana bainahuma, ilikuwa kati ya kula daku na swala muda gani? Qala 50 aya. Ni muda ambao unaweza kusoma aya ngapi? 50. Jambo la tatu, taajilu alfitri, kufanya haraka kufuturu au kuftari, pata istaftahi, yani kutia kitu cha kwanza katika kinywa chako, kufanya haraka kufanya hivyo. Maana iftari sio ile kushiba, kushiba ni jambo la ziada hilo. Ni ile kitu cha kwanza unachokitia katika kinywa chako ufanye haraka. Muda ukifika tu ufanye haraka. Hapa wakina mama ndio wana mtihani mkubwa. Yeye yuko anakaangiza tu vitumbua, jelebi, sijui kalimati na nini. Adhana inaadhiniwa wala hana habari Sheikh. Na anawatengea mpaka watu wanakula, unakosa fadhila. Lakini pia katika muda huu wa kufuturu, malaika wamekaa tayari wanasubiria dua zetu sisi. Wakati wewe unangoja ngoja unafanya mambo mengine, kuna dua ni muda ambao ni waktul ijaba, ni saatul ijaba. Miongoni mwa nyakati ambazo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliziashiria kwamba ni nyakati za kupokea dua kwa haraka ni wakati inapoadhiniwa adhana, muda ule wa kufuturu. Tutumie fursa hiyo. Kazini huko pale umebanwa kweli, kama ni shambani ngoja nimalizie mraba huu, kama ni kazini ngoja nimalizie kazi mara moja, ngoja nimalizie na nini. Kaa mapema na maji yako, weka pale tende yako au chochote kile kiweke mapema pale, ikifika wakati tu tap, fanya haraka kufuturu, naomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faustahabu lisaimi ta'jil alfitr mata tahaqqaqa ghurubi shamsi, yapendeza kwa mfungaji kufanya haraka kufuturu pale inapothibitika kuzama kwa jua. Fa'an Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, misimuliwa na Sahal mwana wa Sa'd radhi za Allah ziwe juu yake amesema kwamba nabii wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, la yazalu nnasu bikhairin, watu hawatoacha kuendelea kuwa ndani ya kheri, ma endapo Kipindi ambapo ajjalu, watafanya haraka alfitra, kufanya haraka kufuturu. Tufanye haraka kufuturu ni katika mustahabbat, na haya yote yanaongeza ubora wa nini? Wa saumu zetu. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Uislamu umejengewa katika ufanisi. Allah anapenda mtu yeyote akifanya jambo lake alifanye kwa ufanisi, na funga zetu tuzifanye kwa ufanisi, kwa kuchunga mipaka na kuangalia zile sunan na mustahabbat yanayopendezwa kufanywa kwa mfungaji. Jambo la nne, aliftaru ala rutabatin, kufuturu kwa kutumia tende, lakini aina ya rutab. Tende zina mgawanyo wake, kuna rutab, kuna balahun na kuna tamrun. Hivi ni hatua za tende. Kuna aina ya ukua kama vile ndio inaanza katika uchanga, imeanza kukomaa, inakuwa imepevuka, inakuwa ile tende ambayo inakuwa ina utamu zaidi, imepindukia kwenye kupevuka. Ni marahil na hatua ambazo zinapatikana katika tende. Kwa miji ambayo kuna tende wanafahamu hizi hatua zinakuwaje. Hii rutab ni sunna mtu aanze na rutab, na wanazuoni wamethibitisha na kusudia wataalamu wa afya wamethibitisha kwamba tende hii ya rutab ndiyo tende ambayo ina glucose nyingi sana, yani inatia nguvu mwilini. Kwa sababu moja katika hikma ya kuanza na tende, kwa sababu asili ya tende ina nini? Ina glucose. Na mtu anapokuwa amekaa na njaa muda mrefu anapungukiwa nini? Nguvu za mwili wake. Kwa hiyo anaanza na kitu ambacho kinampa nini? Nashat, nishati na uchangamfu katika mwili wake wa kula tende. Walihadha, na ndivyo na ndio maana Maryam alayha salatu wassalam alipojifungua, wadhkuru fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha, kisa ni kirefu. Maryam alivyokwenda kujifungua mwanawe Isa au Yesu akiwa peke yake chini ya mtende, baada ya kujifungua akawa na masikitiko, mambo mengi alizungumza, ya laitani mitu qabla hadha kuntu nasiyan mansiya, laiti mimi ningekufa kabla ya jambo hili na ningekuwa mwenye kusahaulika kabisa. Wanazuoni watafsiri tafsiri mbili. Mosi, alikuwa anafikiria huko anapokwenda katika jamii yake, maana alikuwa ni mcha Mungu katika ile eneo, baba yake ni mcha Mungu Mzee Imran, familia yake ni kina Zakaria, yani familia ya wacha Mungu. Sasa ameondoka, amejitenga na watu dhidi ya maasi yao na maovu yao, anafika huku anapata ujauzito, anajifungua, anarejea mjini kwake na mtoto nani mikononi mwake. Atapata aibu kweli. Ah, nini bwana, mtoto wa fulani, mtoto wa kama sasa hivi mtoto wa shehe kabisa wewe. Tafsiri shehe labda ni malaika. Sasa yule mtoto wa nabii, yani ukoo wake kuna manabii mle, mitume. Inakuwaje? Kauli ya kwanza hiyo. Kwa akaa na hofia akienda kule atawaambia nini? Kauli ya pili, ya laitani mitu qabla hadha, ni uchungu waliousikia wakati wa kujifungua. Maryam alikuwa hajapata kutana na mtu yeyote katika umri wake, kama anavyosema walam yamsasni bashar walam aku baghiya, sijapata kuguswa na mtu, hajakutana na mtu kimwili katika tendo la ndoa, na wala walam aku baghiya, wala mimi si muhuni. Kwa maana sasa hajakutana na mtu katika jambo la ndoa, alafu anajifungua, maumivu yake yakoje? Wakasema huenda ni maumivu na tabu, lakini hata angekutana na mtu, kuna mtu anajifungua nguvu nyingi zinapotea pale. Allah akamwambia wahuzzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban jaliya fakuli washrabi waqarri aina. Wahuzzi ilaika bijid'i nakhla, tikisa hicho kigogo cha mtende, tusaqit alayki, itakudondokea weye, rutaban, tende aina ya rutab, tende ambazo ni nzuri, ndizo nazungumzia hapa, ni suna kuanza nazo, jaliya, tena safi kabisa, zile pure.
Fakuli, ule tende hizo, washrabi, na unywe, waqarri aina, na utulizane macho yako, moyo wako utuame, na kuendelea. Angalia katika jambo la kujifungua, kaambiwa anza na nini? Na tende, kwa sababu zina rutuba, zina virutubisho vingi na zinarejesha nguvu ya mwanadamu au mfungaji au aliochoka kwa haraka zaidi. Rutab tunaizungumzia huko, tulikuwa tunatoa ufafanuzi tu. Kwa hiyo yapendeza ala rutabat, lakini kwa masikitiko makubwa mara nyingi kwetu haziji tende hizi, ni chache sana, isipokuwa miji ambayo kuna mitende katika maeneo hayo, zile ambazo zinakuwa bado kama ni njano njano, nyekundu nyekundu, nakuwa bado kule maeneo ya Tanga, Tabora, sijui Pwani huku wanakuwa wanakata, wanaweza kwenye mashuke yake wanauza zile ndio inaitwa rutab, lakini inakuwa ni tamu. Kwa hiyo ni sunna kufuturu kwa rutab. Fa in lam tajidu fatamrat, ukikosa rutab nenda katika tamr, ndio ambayo tunakunywa sisi huku, ziko nyingi tamr. Wa antakuna witran, na ni vyema ziwe witran, ziwe hesabu ambayo ni isiyogawanyika, witiri, iwe ni 1, 3, 5, 7, 9 au 11 na kuendelea. Sasa ukija mpaka 21 utakuwa unataka ushibe kabisa kwenye tende. Tatu za tosha, angalau 5 mpaka 7 basi. Fa in lam yajid fa'ala jur'ati min ma'in, akiwa hakupata tende basi anywe mafunda kadhaa, jur'atin jam'u jur'a, mafunda kadhaa ya nini? Ya maji. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qal, na hii ni kwa mujibu, naam. Fa in lam takun hasa hasawatin min alma'i. Naam, nafikiri ndio hapo ni ruka. Naam, jurat. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qal, na hii ni kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume kupitia masimulizi ya hadithi iliyosimuliwa na Anas radhi za Allah za juu yake, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yuftiru ala rutabatin qabla an yusallia, ilikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akifuturu ala, akifuturu dasturi yake, ala rutabatin, kutumia rutab, qabla an yusallia, kabla ya kuswali. Suna nyingine hiyo, futuru kwanza ndiyo uswali. So mwingine anaswali ndio anafanya nini? Anafuturu. Khilafu sunna, ni kinyume cha sunna. Kwanza futari ndio uswali. Na baadhi ya misikiti alhamdulillah wanaadhini kisha wanaacha muda kama dakika 5 dakika 7, watu wale chakula wale tende wafuturu na nini, wapige mswaki au wasukutue, ndio waingie katika ibada ya swala. Sasa kuna muadhini hapo, ndo kuna kimbembe sasa. Waadhini wengine anataka yeye sasa afuturu baada ya kuadhini, kwa sababu wengi tumezoea adhana ndio kiashiria kwamba muda wa kufuturu umefika, jambo sio sahihi, kamwe sio sahihi. Muda wa kufuturu ni kuzama kwa jua. Sasa wewe kama unatumia adhana, tayib, uko Iringa ukasikia adhana ya Dar es Salaam kupitia chombo cha habari, sasa utafuturu kabla ya muda? Wanafuturu na robo kule saa 12 na robo, kama kwa ndio adhana eh? Kwa hiyo alimradi adhana inatoa uhakikisho kwamba kweli jua limezama, lakini katika eneo unaloishi. Unaweza kuwa uko mbali na mji, shambani, porini, hujasikia adhana, usubiria pia adhana. Kwa hiyo hata muadhini ana uwezo akaja akala zake tende, kwa sababu jua lishazama, kisha akaadhini na watu wakaendelea kuswali. Anakula kabla adhana wewe bwana. Adhana bado bwana. Tazama jua limezama lijazama. Hata funga tumeambiwa ni kuanzia min tulu'i alfajiri sadiqi ila ghurubi shamsi, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Ni mafundisho yalivyo, sio kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kutolewa adhana ya magharibi, wala sio kuanzia adhana ya magharibi ya adhana ya pili ya alfajiri mpaka adhana ya kwanza mpaka adhana ya nini ya magharibi. Kwa sababu kuna watu adhana zikawapita, wako safarini, wako wapi, wako mbali. Tumeelewana? Tufanye haraka kufutari kabla ya nini ya kuswali.
Tuendelee na hadithi. Fa in lam takun rutabatin fa ala tamratin, Mtume alikuwa akikosa rutab basi wafuturu katika tamri, kwa maana aina ya tende hizo tamri nishakuelezeni. Fa in lam takun, ikiwa si hivyo, hasa hasawati min mai, alikuwa akinywa mafundo kadhaa ya maji. Fa in lam yajid shay'an nawa alfitri biqalbihi wa yakfihi dhalika, ikiwa amekosa kabisa, hana tende hii rutabu wala hana tende aina ya tamri yenyewe ambayo imefika katika hali ya upevukaji wa ziada, na pia maji hana na hana chochote kile, anafanya nini? Anafungua saumu yake kwa nia. Kwa hiyo umeshindwa kabisa, uko safarini, uko ofisini, uko njiani na muda wa kufuturu umefika, huna kitu, tia nia ya kufuturu muda ukifika, na upata ujira wa kufanya haraka kufuturu. Na tulizungumza mwanzo katika darasa lililopita kwamba nia pia ni katika vitu ambavyo vina nini, vinaharibu saumu. Nia ya kufungua. Ukitia nia umefunga sasa hivi, ukatia nia bana, mimi nafuturu bana, mimi nafungua saumu yangu, bana, ngoja niendelee, shekhe, saumu yake ishaharibika. Watu wengine wakaona hii inawezekanaje hili? Inawezekana. Uwezekano unaumwa. Oh, yuko hoi, yani homa imekushika. Bora nifungue sababu ruhusa ya mtu anayeumwa anaruhusiwa kufungua. Kwa hiyo katia nia ya nini? Ya kufungua. Umefika nyumbani chakula ukiona kichefuchefu. Ukasema sasa hata nikifungua kula kwenyewe siwezi. Ngoja niendelee na saumu. Shekhe, saumu huna, ushatia nia ya nini? Ya kufungua. Tumeelewana? Umetia nia uko safarini bana, mimi msafiri anaruhusiwa kufungua. Uko safarini, ukafika kule safarini umekwenda, safari yenyewe nyepesi bana, nilijua nitapata tabu sana sasa hivi saa 7 hata sijala. Ngoja mimi nini? Niendeleze kufunga. Nia yako ilishakuwa ya kufuturu, saumu yake imeharibika. Tumeelewana? Kwa hiyo pia ukikosa cha kufuturu, waweza kufungua kwa nini? Kwa nia, alimradi ufungue, kwa maana ufanye haraka kufuturu. Ndio kigezo hapa ni kupata ujira wa taajil alfitr, kufanya haraka kufuturu. Wayakfihi dhalika, lamtosha hilo kulifanya mtu mfungaji. Jambo la tano, addu'a inda alfitri, kusoma dua au kuomba dua wakati unafuturu. Wa athnaa siyami, athnaa siyam, na pia wakati unapokuwa umefanya nini? Umefunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake anasema, thalathatun, watu wa aina tatu, la turaddu da'watuhum, hairejeshwi au hayarejeshwi maombi yao. As-saim, mtu wa kwanza ni aliyofunga, hatta yuftira, mpaka afanye nini? Afturu. Kwa muda huu tuliofunga tuutumie pia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala shida zetu, mahitaji zetu, mahitaji yetu, kuondoshewa mabalaa na matatizo, kuongozewa familia zetu, wake zetu na watoto zetu na familia kwa ujumla na wadogo zetu. Wal imamu al-adil, mtu wa pili ambaye dua yake hairejeshwi ni imamu aliyokuwa mwadilifu. Na mtu wa tatu almadhlumu, ni aliyedhulumiwa. Sawa sawa ni Muislamu au si Muislamu, ukimdhulumu shekhe dua yake hairejeshwi na Allah subhanahu, utalipizwa tu hilo. Da'watul madhlum la turad, dua ya mwenye kudhulumiwa kamwe hairejeshwi. Mustahabati yanayopendeza mengine kwa mfungaji, la sita, al-iktharu minas sadaqa, kukithirisha kutoa sadaka. Na hapa mtu akisema sadaka, kila mmoja anamwangalia tajiri mkubwa katika nchi, tajiri mkubwa katika mkoa, tajiri mkubwa katika mtaa, tajiri mkubwa katika familia. Si hivyo. Sadaka ni kila mmoja anaweza kutoa. Ulichonacho kile kile, toa sehemu ya sadaka. Toa sehemu katika ulichonacho sadaka. Kama ulikuwa na 1000 una nafasi kutoa shilingi 200 au chini ya hapo, utazaidia hapo. Na sadaka haihesabiwi katika pesa tu. Ulikuwa na nguo kadhaa unazo, wape ambao hawana nini? Hawana mavazi. Ulikuwa na chakula, una kilo kadhaa za chakula, wape kadhaa watu ambao hawajiwezi. Ya salam, Allah akajalia, Mtume akatwambia kwamba ukishindwa kabisa hata kauli njema, hata kutana mwenzako na uso nini mkunjufu, wabashasha, anasema Mzee Mahmud, Uso wa bashasha, uso wa bashasha. Hata ile la kushinda shekhe, una umekunja uso tu nini, saumu kali bwana. Saumu niwaambia ndio ukunje uso ndio uonekana umefunga. Kuwa na uso wa bashasha ni sehemu ya sadaka. Mtolee salamu na umfahamu na usiomfahamu ni sehemu ya sadaka. Toa adha na maudhi njiani ambayo bwana hii ngoni toe hivi. Unakuta jiwe kubwa katikati ya barabara watu wanalipita tu, magari yao na sadaka wanapita tu. Wanapita tu. Sasa shekhe, si weka gari pembeni, toa, angalia thawabu unazozipata shekhe. Zito shekhe. Pita na bodaboda tu pale. Tengeneza pale watu wapite, ni sadaka. Kwa hiyo kila ulicho nacho ni sehemu ya kutoa, unaweza kutoa kama sehemu ya sadaka. Na wakati wake ni huu wa Ramadhani, kwani sadaka na kila amali na matendo mema katika muda huu yana ujira mudhaaf, maradufu. Wa tilawatul Qur'ani, na kusoma Qur'ani, zidisha, kithirisha katika Ramadhani. Wa taftiru saimina, kuwafunguza au kuwafuturisha waliofunga. Wasair a'mali albirri, na matendo mengineyo ambayo ni ya kheri na wema. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, imesimuliwa na Ibn Abbas radhi za Allah za juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani za juu yake, ajwadu nnasi bil khairi, alikuwa ni mtu mkarimu mno kupindukia, bil khairi, kwa wema, katika mambo ya wema. Nisahau ile aya ambayo wanazuoni walikuwa nisoma siku moja katika tafsiri ya Qur'an. Nisahau ile aya. Allah katika aya hiyo amezungumza watu waswali, toe zaka, funge, wafanye matendo mema mbalimbali. Kisha akasema waf'alul khaira, na mtende khairi. Sasa wanazuoni wakawa wanaangalia hii hadithi, wanafanya tafiti hii aya. Kwa nini Allah aseme kuswala sijui vitu gani? Amali karibuni zote akazitaja pale, nyingi sana. Kisha akasema mtende kheri. Je, na mtende kheri. Sasa hizi amali za swala sio kheri? Wakasema hizi ni charities, haya ni misaada, hizi ni kuwasaidia watu katika mazito yanayowakumba, zawadi, swadaka. Kwa hiyo ni watu katika jamii ni kuwasaidia mambo ya, hiyo ni mambo ambayo ni ya kheri ambayo yanakuwa ni ya ziada baada ya yale ya faradhi, kama Allah au kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyosema kwamba afdalul a'mal ba'da al-faraidhi, matendo bora kuliko yote baada ya matendo ya lazima ya faradhi ya wajibu, idkhalu as-surur ala al-muslim, ni mtu kutia furaha au kuingiza furaha kwa muislamu mwenzake. Haya ndiyo charities, hizi ndiyo khairi zinazozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, waf'alul khair. Tumeelewana eh? Na khairi ziko nyingi mashaallah. Kwa hiyo mtume alikuwa ni mtu wa khairi, yani khairi katika mazungumzo yake, khairi katika mataamiliano yake ya kibiashara, mataamiliano yake ya kijamii, yeye na majirani zake, yeye na watu wake wa karibu, yeye na masahaba zake, alikuwa ni mtu wa kheri na mwema mno. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, lakini ukarimu huu na tabia nzuri hii ilikuwa ni maradufu na mara zaidi inapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anazidisha maana yake. Hina yalqahu Jibril, wakati ambapo Jibril alikuwa anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakutana naye. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli laila min Ramadhana, na alikuwa Jibril anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku min Ramadhana, wa mwezi mtukufu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fayudaisuhu alquran, alikuwa akimfundisha na kumdurusisha Qur'ani. Farasulullahi sallallahu alayhi wasallama hina yalqahu Jibril Ajwadu bil khairi min rihil mursala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akikutana na Jibril katika Ramadhan na kufundisha mambo mbalimbali ikiwemo Qur'ani, alikuwa ni mzuri katika khairi maradufu min rihil mursala, kuliko hata upepo wa kimbunga au wa tsunami. Yani kama ni utoaji basi anakithirisha. Tunafahamu dasturi ya upepo unakwenda hivi kaskazini, kusini, lakini wa kimbunga unakuwa ni tofauti, unakuwa ni maradufu, lakini asili yake ni kuvuma, sivyo? Lakini wa kimbunga ni zaidi ya hapo, wa tsunami ni zaidi ya hapo. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ukarimu. Alikuwa kama upepo yawavuma tu, ukarimu wake unaendelea mashallah. Lakini katika Ramadhani anazidisha maradufu katika ukarimu wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo la sita ni kukithirisha sadaka, kusoma Qur'ani, kuwafuturisha waliofunga. Na hili la kuwafuturisha waliofunga, hadithi iko wazi na bayana. Ukimfuturisha mfungaji unapata ujira wa mithili wa aliyofunga bila yeye kupungukiwa na chochote kile. Tumeelewana? Na ujira wa mfungaji anaujua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu amalu ibn adamu lah illa as-sawm fahuwa li wa ana ajzi bih. Kila matendo ya mwanadamu ni yake yeye, ashabainisha swala thawabu zake ni hizi, zaka thawabu zake ni hizi, haji halikadhalika, isipokuwa saumu. Hii ni yangu mimi. Mtume Allah anajinasibisha na yeye kwamba hii saumu yangu mimi, ana ajizi bi, mimi ndio najua cha kumlipa mfungaji. Watu wote wamepangiwa mishahara yao na mamlaka husika, si mamlaka za uajiri TAMISEMI na zinginezo. Lakini anasema isipokuwa kada fulani, hii nitailipa mimi rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muonaje Sheikh? Itakuwa hiyo ni zaidi. Ndivyo katika saumu. Amali zote tumeachiwa bwana, zajulikanwa. Malaika wanaandika tu. Katika saumu wanaandika vitu vya kawaida tu. Lakini wewe ujira mwenyewe kabisa Allah sasa nitalipa mimi, hata malaika haujui. Tumeelewana? Ujira huo anaupata mfungaji, ukimfuturisha shekhe na wewe unapata ujira huo. Umefuturisha watu wawili, watatu, wane na kuendelea, ni ujira wa aina ngapi utaupata? Tumesema yote haya yanasaidia katika kukuza na kufanya saumu zetu ziwe katika hali nzuri na kuongeza nyama katika saumu zetu. Jambo lingine, al-ijtihadu fi salati al-laili, kujitahidi kuswali swala za usiku. Wa bil akhas fil ushri al-awakhiri min Ramadhana, lakini haswa haswa katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Allah anawasifia wanaosema usiku, anasema tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Tatajafa junubuhum, zinainuka mbavu zao, anil madaji', zikiacha malazi yake, malalo yake, vitanda vyake. Watu wanainuka kwa sababu gani? Yad'una rabbahum, ili wamuombe Mola wao mlezi wa kuswali, khaufan, wakihofia adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tama'an, na wakitumai malipo mazuri kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'lam nafsun madha ukhfiya, ma ukhfiya min qurrati a'yun, endelea kule. Nafsi haijui yale ambayo Allah ameyaficha katika malipo ambayo ameweka, ambayo inatuliza macho yetu tutavyoyaona siku ya malipo yake, hatujui. Na hata alivyosifia watu wema ni wale ambao pia wanasimama usiku. Wanasimama usiku, ile sura Dhariyat imezungumzia watu wema wanasimama usiku. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sifa ya hawa watu wema na waumini wenye ujira wa hali ya juu, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa ni muda mchache sana usiku wanalala, wanaamka.
Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa jioni wanamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni watu wema. Kwa hiyo katika amali njema pia ni kusimama katika swala za usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani, hasa katika kumi la mwisho la nini la mwezi wa Ramadhani. Fa an Aisha radhiyallahu anha, misimuliwa na Aisha radhi za Allah juu yake, anasema kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama idha dakhala ushru al-ushr, alikuwa nabii wa Allah rehma na amani za juu yake akiingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, alikuwa akifunga kabisa, akikaza mizarahu, akikaza kikoi chake. Kikoi chake kimeingiaje hapa? Hii ni lugha ya kibalagha, kinaya, tafsida. Kukaza kikoi hapa, sasa mtu kukaza buti, maana yake amekaza buti lenyewe, yani amefanya jitihada katika jambo. Nafunga, najifunga kibwebwe mwaka huu, nahakikisha najenga, najifunga kibwebwe, kwa najifunga kweli kiunoni. Kwa shadda mizarahu, alikuwa anafanya nini? Anajifunga kibwebwe kweli, anakaza buti katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wengine wakatafsiri shadda mizarahu, tafsiri nyingine wanazuoni ni sunna itikafu la kumi la mwisho. Na katika masaili ya itikafu pia, wala tubashiruhunna antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha. Katika sunna za itikafu unatakiwa ukae ujitenge na watu, lakini hata kukutana nani na mkeo hairuhusiwi kinuia itikafu. Ukienda kukutana na mke wako, maana itikafu ishakufa, labda uanze na upya. Kwa shadda mizarahu, pia mambo mengine alikuwa anayaacha katika nini kumi la mwisho la Ramadhani. Ndio maana shadda mizarahu kwa maana zote mbili zinajuzu kwa tafsiri hizo. Tumeelewana? Kwa hiyo anasema shadda mizarahu ni Aisha radhiallahu anha anasimulia, alikuwa Mtume shadda mizarahu, alikuwa akikaza kabisa kile nini izarahu au kikoi chake kwa ajili ya inapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wa ahya lailahu, na alikuwa anauhuisha usiku wake kwa kusimama kuswali qiyamul laili, visimamo vya usiku, tarawehi kiwemo, adhkari, kuomba dua, kufanya istighfari, kusoma Qur'ani. Ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, pia alikuwa akiamsha familia yake kufanya hivyo. Waliumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, suala kusimama usiku pia lajumuishwa na kauli ya Mtume isemayo man qama ramadhana imanan wahtisaba, atakayesimama kidete katika usiku katika mwezi wa Ramadhani imanan, akiwa na imani thabiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaraji ihtisaban, akataraji ujira na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale aliyotanguliza katika madhambi yake. Jambo la nane, yako tisa, tumekaribia la mwisho. Al-i'timaru liqawlihi sallallahu alayhi wasallama umratu fi ramadhana ta'dil hijja au hajja. Pia ni sunna kwenda umra kwa mwenye uwezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaona baadhi ya watu ambao Allah amewajalia katika Ramadhani wao wanakwenda kutekeleza ibada ya umra katika mji mtakatifu wa nini au miji ya Makka na Madina. Pia ni sunna kutekelezwa katika muda huu wa Ramadhani, mustahab, kwa hadithi ya Mtume isemayo umratun umra fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, ta'dil, inalingana ujira wake hija au hajja, inalingana na ujira wa nini wa ibada tukufu ya hija. La tisa katika mustahabatu yanayopendeza kwa mfungaji, qaulu inni saimi, inni saimu, kusema mimi nimefunga, hakika mimi nimefunga. Liman shatamahu, kwa atakaye mtukana na kumbeza aliyefunga. Wadhalika, na hilo twalipata liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa Kupitia mafunzo ya mtume wetu rehma na amani ziwe juu yake yasemayo, wa idha kana yaumu saum ahadikum, itapokuwa siku amefunga mmoja wenu, fala yarfuth, asifanye mambo ya kipuuzi. Arrafath ina maana mbili katika sheria. Arrafath ni mambo ambayo yana utangulizi katika swala la jimai, itwa arrafath. Wa minhu qawluhu ta'ala uhillat lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, Allah amekuhalalishieni usiku wa saum kuwaendea wake zenu. Arrafath maana nyingine ni kukutana au maswala ya utangulizi wakati wanaendea jambo la ndoa wanandoa. Na arrafath ya pili maana yake ni maneno ya kipuuzi yasiyokuwa na maana na mzaha, kama Allah alivyosema atakayehuju, atakayeenda hija, fala rafatha wala jidala fil haji, asizungumze maneno ya kipuuzi wala mzaha mzaha katika hija, basi yeye anapata ujira mkubwa wa hija. Kwa hiyo mtu aliyefunga fala yarfuth, asifanye maneno mambo ya kipuuzi puuzi, wala asizungumze mambo ya urongo na ya kipuuzi puuzi yasiyokuwa na maana, wala asifanye mambo ambayo yanapelekea katika jambo la ndoa. Aepukane nayo kabisa masuala hayo, make huenda yakaharibu yakapunguza fadhila za nini, za saumu yake. Tumeelewana? Yeye na mke wake mara wamezungumza mambo ambayo ni ya ndani sana, wamekumbatiana mpaka utangulizi, mpaka ikatokea yale maji yakamtoka, yale ya kawaida, si yale ya nani, sio yale ya manii, maji ya uzazi, yakamtoka yale ya kawaida, madhi ambayo yanakuja kabla. Maana yake anapunguza ujira wa nini, wa saumu yake. Kimtoka manii, saumu yake imeharibika. Kwa fala yarfuth, asifanye majambo yanayoharibu saumu yake. Wala yaskhab, na pia asifanye mambo ya yaskhab, ni mambo ya mizaha mizaha, yani mzaha fulani na upuuzi upuuzi, ni kama vile rafath inakaribiana. Fa in sabahu ahad, ikitokea mtu miongoni mwao aka nini, akamtukana, au qatalahu, au akampiga, falyaqul, basi na aseme, inni, hakika mimi, mruu, ni mja, saim, niliofunga, mimi nimefunga bwana. Pia ni sunna. Mtu ukiona kwa mambo ya kipuuzi puuzi ya kijinga, mwambie mimi nimefunga, siwezi kuongea mambo ya kipuuzi, sitaki umbea wako, peleka huko kwako. Sitaki maneno maneno ya kipuuzi, sitaki. Si nini na nini, unaachana nayo katika mtindo huo. Ndugu zanguni, hayo ni masala takriban 9 ambayo ni mustahabba lisaimi, mustahabati as-saim au as-saum, ni mambo ambayo yanapendeza kufanywa, kutendwa na mengine kuepukana nayo kwa mtu ambaye amefanya nini, anatekeleza ibada ya saum. Na hapa ni kuilinda, kuihengahenga, kuidhibiti na kuifanya saumu yetu iwe katika nini, katika hali ya ufanisi, kama Mtume alivyotufundisha, inna Allaha, hakika Allah, yuhibbu, anapenda, idha amila, anapotenda mmoja wenu, amalan, jambo lote lile, an yutqinahu, alifanye kwa ufanisi. Na Allah anasemaje? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anatujaribu tuone nani atafanya mambo yake kwa uzuri, kwa ufanisi, na si kufanya mambo mengi yasiyokuwa na nini, yasiyokuwa na ufanisi na weledi ndani yake. Na ndio maana ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha walau qalla, ambayo katika ambayo inapendeza mno mbele ya Allah ni ile ambayo imefanywa kwa ufanisi, lakini ikawa ya kudumu hata ikiwa chache au ndogo. Mfano amali mengi lakini hayana ufanisi, hayana mafunzo, hayana mutabaa, hayana ikhlasi, haujayalinda kuyahenga henga, maana yake ni sawa sawa umefanya mambo bure kabisa. Wallahu a'lam.